Kuweka misingi ya uwajibikaji katika shirika hili la umma, Mamlaka ya Bandari Tanzania. Eneo la sita ambalo tumelitazama, na hili ni eneo ambalo limekuwa maarufu sana, ndio mjadala mkubwa sana, ni mjadala wa ununuzi wa ndege za ATCL na uendeshaji wa shirika la ndege la ATCL. Hoja hii imeleta mjadala mkubwa katika ripoti ya CAG na hasa hoja ya hasara ya shirika la ndege. CAG alifanya ukaguzi wa kiutendaji, strategic and operational efficiency, kuangalia strategic and operational efficiency kwenye shirika kampuni hii ya ndege ya taifa na kugundua kwamba serikali imetumia shilingi trilioni 1.028 kununua ndege ili kulifufua shirika la ndege. Kati ya mwaka 2018-19 na 2019-20, CAG ametuonyesha kwamba mapato ghafi ya shirika la ndege ATCL yaliongezeka, mapato ghafi, sales revenue, kutoka shilingi bilioni 112 kwa mwaka mpaka bilioni 158 kwa mwaka, ambalo lilikuwa ni ongezeko la asilimia 41. Ni ongezeko zuri sana kwa maana ya gross revenue. Lakini kipindi hicho hicho pia matumizi ya shirika yaliongezeka kwa asilimia 45 kutoka shilingi bilioni 134 mpaka shilingi bilioni 193. Kwa mapato ghafi yaliongezeka kwa asilimia 41, lakini matumizi, yani operational costs za shirika ziliongezeka kwa asilimia 45. Pamoja na kununua ndege kwa miaka mitano, yani kuanzia 2015-16 hadi 2019 na 20, serikali pia imekuwa ikitoa ruzuku kwa shirika hili. Kwa pamoja na yale mapato ghafi ambayo yameongezeka kwa asilimia 41 kwa maana ya shilingi bilioni 158 kwenye mwaka wa fedha huu ambao CAG amefanyia mahesabu yake. Lakini pili, hazina, yani fedha za walipa kodi zilikuwa zinapelekwa ATCL kama ruzuku. Shilingi bilioni 153.7 zilipelekwa katika mwaka huu, katika kipindi hicho, na hizi ni fedha za walipa kodi. Lakini pamoja na hayo mapato ghafi na hizo fedha za ruzuku ambazo serikali imekuwa ikiipa ATCL, bado shirika lilipata hasara ya shilingi bilioni 60 kama ambavyo sasa hivi nyote mnajua, CAG ameshaeleza. Kwa hiyo hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba ruzuku yote ambayo serikali ilikuwa inaingiza ATCL imeliwa. Yaani ni bottomless pit. Unajaza hela hazijai, zinapotelea tu, zinapotelea tu. Kwa hiyo licha ya mapato ya bilioni 157 na ruzuku ya bilioni 153 ambayo ukijumlisha ni zaidi ya bilioni 300 plus, bado kulikuwa kuna hasara ya bilioni 60. Kwa hiyo ruzuku yote ambayo imeingizwa pale imeliwa, as I said, a bottomless pit. Lakini kitu ambacho watu wengi wanajiuliza ni kwamba shirika hili tuliambiwa linalipa gawio serikalini. Sasa shirika ambalo linapata hasara kwa kiwango hiki, ilo gawio lilitoka na hesabu za serikali hakutueleza hili kwamba hiyo hapakuwa na hela ambayo ilitoka kwenye shirika, kwa sababu mmeona kwamba tunatoa fedha hazina kuzipeleka kwenye shirika na sio kutoka kwenye shirika kuja hazina. Kwa ni muhimu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali pia aje atuambie hili kwamba hili gawio ilikuwaje. Lakini napenda niwakumbushe kwamba mwaka 2017-18 kwenye ukaguzi wa ripoti ya CAG 2017-18 tulihoji swala hili la manunuzi, procurement audit. Ya mnafahamu ndege za ATCL zinakodishwa kutoka wakala wa ndege. Mnafahamu ndege za ATCL zinakodishwa kutoka wakala wa ndege za serikali ambao kama tulivyoeleza nyakati zilizopita ulitolewa Wizara ya Uchukuzi ukapelekwa Ikulu Vote 20 ili kuficha ukaguzi Kwa sababu voti 20 inakaguliwa lakini huoni ukaguzi wake kwa sababu ni voti ya ofisi ya Rais na watu wa usalama humo, ina TAKUKURU ina nini. Sasa tunamuomba CAG akafanye huo ukaguzi wa huo mkataba wa ukodishaji ndege kati ya ATCL na wakala wa ndege za serikali. Lakini vile vile tunapendekeza kwamba manunuzi yenyewe ya ndege yaweze kufanyiwa ukaguzi. Lakini sisi tuna maoni mengine ya ziada kwamba inawezekana kuli turn around hili shirika. Inawezekana. Sio kwamba yani ni hasi tu kwamba yani basi ndo hasara ndo nini basi tuviache, hapana. Inawezekana kuli turn around hili shirika. Sababu tatizo ambalo tunaliona kwa maoni yetu sisi tuna tatizo la kimuundo wa shirika na ile capital structure ya shirika na umiliki wa shirika. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba mabadiliko kadhaa yakifanyika tunaweza tukalirejesha shirika katika hali ambayo inaweza wakaanza kufanya kazi, kupunguza hasara, na hata kama hawatapata faida, kwa sababu mashirika mengi ya ndege duniani yanapata hasara, lakini angalau linaweza likafanya kazi kwa ufanisi, sio kwa namna ambavyo lipo hivi sasa. Kwa hiyo tunapendekeza kuwa muundo wa umiliki wa ATCL ubadilishwe kwa kuhusisha, kwa kuwa biashara ya ndege kwa kiwango